Siku ya alfajiri ya leo natamani tuende mbele za Mungu tena kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima pamoja na kuomba. Nakumbuka siku ya juzi tulikuwa tukijifunza habari za kwamba je, unajitambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Na tulikuwa tunazungumzia habari ya kwamba ukijua vizuri nafasi yako katika ulimwengu wa roho hautapata shida katika ulimwengu wa mwili. Lakini ukishindwa kuijua vizuri nafasi yako katika ulimwengu wa roho utapata shida sana katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu shetani yeye anapambana na mtu kwanza rohoni kabla ya kuja mwilini. Kwa hiyo unapoona matokeo yoyote katika ulimwengu wa mwili, ujue ya kwamba hayo mambo yameanzia kwanza rohoni. Mambo hayo yameanzia rohoni. Sasa kama yalishindikana rohoni, yanakuja kutokea mwilini. Na kama ulishinda rohoni, yanakuja kuonekana mwilini. Kwa hiyo juzi tulijifunza vitu vingi sana, lakini leo sitamani kurudi huko. Leo natamani niendelee na kipengele kingine katika hili hili swala ya kwamba je, unajitambua ya kuwa wewe ni nani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na kama umeshajijua ya kwamba wewe ni silaha za vita za Bwana, nilizungumza hiyo kutoka kwenye kile kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20, nikawa nimesema ya kwamba wewe ni silaha za vita za Bwana. Ukiwa umeshaanza kujijua ya kwamba wewe ni silaha za vita za Bwana, lakini pia ukishaanza kujua ile nafasi yako ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho, kuna namna ambavyo unatakiwa uenende, kuna namna ambavyo unatakiwa uishi. Hautakiwi uishi kiholela holela, kuna namna ambayo unatakiwa uishi. Sasa leo kwa muda mfupi nitataka tujifunze neno kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 24. Mithali sura ya 29 mstari wa 24. Utakapopata muda, fungua Biblia yako usome hilo neno. Na kwa sababu Mungu amekupa neno hili asubuhi ya leo, hebu tembea nalo likawe neno lako la siku. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Hii sentensi ukiisoma ina maana kubwa sana ndani yake na imebeba vitu vikubwa sana sana ndani yake. Mimi ninatamani katika ulimwengu wa roho uijue nafasi yako. Ukiijua nafasi yako, huu mstari utakuongoza vile unavyotakiwa kuwa, kwa sababu mtu yeyote asiyekuwa na maono huacha kujizuia. Ile nafasi ambayo unaijua katika ulimwengu wa roho, utajijua ya kwamba wewe ni nani. Ukishajijua ya kwamba wewe ni nani, lazima kuna mkao unatakiwa kukaa, lazima kuna mwenendo unatakiwa kuenenda nao, lazima kuna namna unayotakiwa uwe. Kwa sababu gani? Umeshajijua ya kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Na kama umeshajijua ya kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, hautaishi kama wengine wanavyoishi, hautaenenda kama wengine wanavyoenenda. Ngoja nichukulie mfano, kwa mfano tu wa kawaida. Mtu aliyekalia nafasi ya urais haishi kienyeji kama watu wengine wanavyoishi. Anajua nafasi yake ya kwamba yeye ni rais. Na kama anajua nafasi yake ya kwamba yeye ni rais, anajua ya kwamba Mungu amempa nafasi ya kuongoza taifa. Kwa hiyo kama amepewa nafasi ya kuongoza taifa, kuna namna anatakiwa kukaa. Haishi kienyeji kama watu wengine wanavyoishi kienyeji. Na ndio maana unaona ya kwamba mahali popote alipo rais ana ulinzi mkali. Mahali popote alipo rais Haendi mahali anakotaka yeye kwenda. Mahali popote alipo rais hafanyi kitu chochote anachotaka kukifanya. Na ndio maana unakuta kuna washauri, na ndio maana unakuta kuna walinzi, na ndio maana unakuta kuna vitu mbalimbali. Hata nyumbani kwake huwezi ukakuta kwamba rais yuko jikoni anapika. Anakuwa na watu maalum aliowekewa. Kwa sababu gani? Kile kiti alichokalia, ile nafasi aliyokalia, hayo ni maono, hizo ni ndoto. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kama mtu hujajua nafasi yako, kama mtu hujajua kazi yako, ni rahisi sana kuishi kiholela kama watu wengine wanavyoishi kiholela. Lakini ukishaijua nafasi yako, ukishaijua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, kuna mkao unatakiwa kukaa tofauti na watu wengine wanavyokaa. Kuna mwenendo unatakiwa uwe nao tofauti na watu wengine wanavyoenenda. Na hizi nafasi katika ulimwengu wa roho ziko nafasi tofauti tofauti, inategemeana na wewe umeitwa kama nani. Tulimsoma Yeremia ya kwamba yeye aliitwa kuwa nabii wa mataifa, sio nabii wa taifa moja, nabii wa mataifa. Na Mungu akamwelekeza kazi aliyompa ya kwamba nimekuweka kung'oa, kuvunja, kuharibu, kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Kwa hiyo usidhani ya kwamba Yeremia aliishi kikawaida kama ambavyo watu wengine waliishi. Wote sisi ni binadamu, wote sisi ni watu tuliofanywa na udongo, lakini position zetu ziko tofauti tofauti. Ninapozungumza swala la position, ni kama vile unavyojua kwenye masuala ya jeshi. Unapo